Right bwana, kwaje mzee?
Bana, poa tu.
Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Kwanza bwana, kama mimi niwakumbushe kabla mwenyewe hajajitambulisha, huyu alikuwepo kwenye tamthilia ya Ahadi na ilifanya vizuri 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 sana hapa hapa kwenye sinema zetu. Inakuwaje mzee?
Bwana, mambo yanakwenda vizuri, namshukuru Mungu.
Ndio.
Na mambo yanakwenda.
Sawa. Sawa sawa. Tujakuona?
Taonekana. So nimemaliza Ahadi juzi tu na zimekuja vitu vingine hapa. Tunapishana, unajua tasnia iko ya watu wengi sana. Na kitu ambacho wanachofanya Azam ni kuwatengeneza hata vijana wengine wa baadaye wanakuja. Kwa hiyo tunapishana, ukiona kuna nafasi ambayo ya mwenzako anaweza kwenda kufanya, unamwambia nenda kafanye pale kidogo nipumzike, lakini nakuja.
Safi sana. Safi sana kabisa. Safi sana, nimeipenda hiyo. Bwana, tuzungumzie swala la jarida jipya ambalo litakuja hivi karibuni kutoka bodi ya filamu. Hili jarida litakao linahusiana na mambo mengi na masuala mengi mengi sana kuhusiana na sekta ya filamu. Nini bodi ya filamu itakuwa ikiendesha kazi zake, wasanii wanasemaje, wasanii wamefikia wapi, wasanii wanafanya nini, pamoja na wadau pia ambao wako nje ya sekta pia wataingizwa mule kuzungumzia maoni yao juu ya kazi zenu. Je, tasnia imefikia wapi, imeenda wapi? Unafikiri jarida hili kwa wewe kama msanii pia unalizungumziaje na itakusaidia nini ama itabadilisha nini katika sekta yetu ya filamu?
Oh, kiupande wangu naona jarida ni kitu kizuri. Kwanza ni kitu ambacho hatukuwa nacho, umeelewa? Na hii pia inatufanya tunakuwa karibu kati ya wasanii na shirikisho letu la sanaa. Umeona? Lakini acha hivyo tu. Zamani kama unakumbuka, sisi tulikuwa tuna kawaida, kuna mapicha picha fulani tulikuwa tunaona kwenye sijui nini tunabandika ndani, sijui ukutani kwenye, yani vile vitu vilikuwa vinatoka kwenye majarida, unajua. Kwa hiyo linapokuja jarida kuna watu ambao hawana simu za internet la, kwa hiyo anaweza kwenda kuangalia gazeti akamwona msanii wake pendwa, naye anaweza akachana karatasi akabandika ukutani. Kwa hiyo tukawa tunatengeneza ukaribu kati yetu sisi na baadhi ya mashabiki zetu. Kuna wengine hawawezi kutuona Instagram, lakini atatuona kwenye jarida. Tutakuwa tunajifunza na pia ni ukaribu, yani wasanii na mashabiki zao, yani ni kitu ambacho unakiweka ni karibu zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naona jarida ni kitu kizuri sana.
Sawa, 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 sawa. Unawaachaje wadau wangu wote na Watanzania wote ambao wanakutizama hapa sasa hivi kupitia kipindi hichi cha Zetu News?
Bwana, tuna balaa kubwa sana linakuja. Yeah, balaa kubwa sana linakuja. Yani kiukweli siwezi kulizungumzia, lakini ni balaa kubwa sana tunakuja kulifanya.
Okay.
Yeah, na mtaona, mtaambia nini tunakuja kufanya, kwa sababu sisi Azam ni nyumbani.
Kabisa.
Kwa hiyo huwa tukiwa tunajiandaa na kitu, huwa tunajiandaa na package kubwa zaidi. Kwa hiyo tuna kitu kikubwa sana tunakuja nacho.
Safi sana.
Yeah.
Bwana, nashukuru sana. Sehemu yako.
Asante sana kaka. Pamoja.
Alright, pamoja sana.